Mutuate oye! Haya, kumbe mnatokezea namna hii. Ala, harambee! Kwa sababu mmesikia tuko na safari mrefu, mimi nataka kusema jambo moja tu. La kwanza, mimi nikiwa kiongozi wa chama cha DP nataka kutangaza hapa kinaga ubaga mchana, eh? Ule candidate mimi chama yangu ita support kwa kiti ya gavana wa kaunti ya Meru 2027 ni Franklin Mithika Linturi. Pia hapa hapa kinaga ubaga, chama changu ule candidate kitaunga mkono katika Igembe North ni Richard Maore Maoka, na niko na sababu. Hawa jamaa mimi ni marafiki na nimefanya kazi nao, ni watu wa kuaminika, ni watu wanajua mambo ya bunge vile inaendelea. Kama ni mtu kama Maoka Maore, kama si Maoka Maore huyu, hata ile kashfa ya Anglo Leasing haingejulikana Kenya. Kwa hivyo mimi nikisema namuunga mkono, namuunga, niko na sababu. Lakini vijana wetu hapa nimesikia mkisema mambo ya wizi wa mifugo, na tuko na rais ako na kijana ameweka pale anaitwa Murkomen. Huyo kijana ni kupiga mdomo tu, kupiga mdomo tu. Wananchi wanaumia hapa Igembe North, ng'ombe wanaibiwa. Sasa badala ya Kasongo aagize watu wa ujasusi, wale ambao wanaweza kuchunguza vizuri, wajue hawa Samburu wanakuja kuiba hapa kwa nini na wanapitia wapi, ndio waweze kukamatwa. Inawezekanaje ng'ombe wanaibiwa hapa kila kuchao na wanapotea? Kwani hapa kakwe mwana wana na mugongo moktuweke mwene mukathethagia ng'ombe arengera kama giosha. Inawezekana kweli? Harambee! Sasa Kasongo badala ya ashughulike mambo hiyo ya usalama, ameunda kikundi kinaitwa Coalition of Opposition Youth League, ambacho ati wanataka kuja kuandikisha nyinyi, wakiwadanganya ati iko pesa ya Nyota, eh? Wanataka kuandikisha vijana milioni 5 kupitia of being misused by William Samoei Ruto, the president of Kenya. You better be warned. Sisi tukiingia mamlakani, hiyo pesa hata sisi tutasema hatutalipa, kwa sababu tunajua Kasongo anataka kuiba. Ameiba kila kitu. Harambee! Asanteni sana ndugu zangu.
Haya, sasa kijana wa nyumbani, Captain Senator.